Tunawaambia serikali iweke mikakati za mabarabara zilizowekwa na serikali ya ukoloni. Maanake hakuna haja ya kubadilisha barabara. Kama unataka kujenga barabara na barabara haisaidii wananchi katika mitaa za wananchi ama wilaya za wananchi, then haina value. If the intention is only to load a container on a lorry and send it to Ethiopia, then you better pass another place and not Ijara sub-county or Ijara constituency as a whole. On compensation, everybody has been compensated and everyone has a right to be compensated. We are not telling you to compensate 1 million people. We are telling the government to compensate few individuals who qualify for the compensation. And we are behind that. The community does not call for compensation. First priority is the road design should not be changed. It should pass where it was intended to pass. Number two, they must compensate the people. If people have a farm, and a productive farm for that matter, they must compensate. If there is no productive farm, there is no productive settlement, then there must be, you know, what they say, public participation programs. They put schools, they put water, they put a hospital for the people. On engagement, so that the youth can also benefit, they should be also be considered for employment. Today we are talking of vijana mashinani. Kama ile mashinani unaanzisha haiwezi kufaidi vijana ya Bodhai ama ya Ijara ama ya Bura, then ile mashinani unasema ni mambo ambazo hayawezekani. So tunaomba serikali si kutumia kimapavu, maanake kila kitu inatumiwa kimapavu ina madhara zake. Mambo za kuegeja askari na kufukuza wananchi na kuharass wananchi haitasaidia, maanake we know what it's going to brew. It's going to brew hatred, it's going to brew insecurity. So with that remarks, I'm saying we must be careful.
Mtu anakuja hapa kwa kwako, just anakumesha kwa house na ardhi ana land anaacha. So ile shida ilikuwa hapa naye pia, unaona hawa watu LAPSSET walikuja, au mtu unaona almost 50 years alikuwa hapa kwake hapa. Tena anakuhamisha, anakuambia tu hapa si, then direction naye anatoa ni yeye.
Ardhi ni yetu, nyumba ni yetu, shamba ni yetu, lazima tunataka watupimie mahali sisi tunataka. Kama ni shamba, maanake sisi ilikuwa shida, shida security. Maka kadhaa tukuja hapo tunashindwa kufika hapo shamba yetu, tulikuwa tunakaa nyumbani. Sasa wakati LAPSSET amesema, wamepita wanasema, yani shamba haipimiwi, trakta anapita bila kuuliza watu wenyewe. Nyumba wanataka kupima vile wanataka, sisi hatuwezi kubali hiyo. Sisi serikali tunataka, sisi ndio wananchi. Serikali haiwezi tulazimu sisi wafanye vile wanataka.
Kwa hivyo mnataka mlipwe vizuri.
Vile walipwa wale wa Lamu lazima sisi tulipwe. Hatutaki yani vile wao wanataka watupitishe. Sisi wananchi wa Kenya, haki yetu, tunataka haki yetu.
Barabara inapitia mlipo.
Mlipo, sisi tumetaka mlipo, haki. Hakuna usiasa, hakuna kitu yote. Tumetaka haki. Haki yetu sisi tumetaka. Haki yetu tumetaka kwa sababu kama sisi maana Kenya, ni tumekaa kama maana Kenya. Tumeua maana Kenya sababu mchanga ni yetu, mchanga. Mchanga ni yetu. Mchanga ni yetu. Mchanga hiyo ni yetu.